Ni nyau nyau, watu wa kubeti wanasema. Mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara NBC Premier League, dabi ya Kariakoo, Dar es Salaam Young Africans dhidi ya Simba Sports Club umeweza kutamatika dimba la Benjamin Mkapa, ambapo matokeo mpaka dakika 90 zinatamatika yalikuwa ni 0-0 na kukamilisha alama moja upande wa Dar es Salaam Young Africans, alama moja upande wa Simba Sports Club, na kwa mzunguko mzima wanakuwa wamekusanya alama mbili, mzunguko wa kwanza na mzunguko wa pili. Simba Sports Club alama mbili, Dar es Salaam Young Africans alama mbili. Naam, ni mimi mtangazaji wako Wala TZ 28. Ungana nami katika kipindi chako pendo kabisa cha uchambuzi wa kurasa za magazeti. Dakika kadhaa tunakwenda kuangazia kile kilichoandikwa katika kurasa mbalimbali za magazeti ya ndani ya nchi ya Tanzania, lakini kubwa zaidi tutaangazia kurasa za habari za kimichezo, na moja kwa moja mkononi mwangu nipo na gazeti la Habari Leo. Upande wa michezo kabisa, Habari Leo linasema kuwa Yanga Simba heshima, na hii ni baada ya sare ya 0-0 waliotoka dimba la Benjamin Mkapa. Na bato kubwa iliyokuwa ikiangaliwa katika mchezo huu ilikuwa ni ya beki Enoch Inonga Baka wa Simba Sports Club dhidi ya striker machachari, striker tishio Fiston Kalala Mayele kutoka upande wa Dar es Salaam Young Africans. Na bato mpaka sasa tunaweza kusema mshindi ni Enoch Inonga Baka, kwani ameweza kumzuia vilivyo Fiston Kalala Mayele. Na hii tunazungumzia bato binafsi ya wachezaji kwa wachezaji, sio bato ya timu, ni bato ya Fiston Mayele dhidi ya Enoch Inonga Baka. Habari nyingine inasema kuwa Under 17 kuikabili Burundi leo. Wakala wa akina Pogba afariki dunia. Ikumbukwe kuwa wakala huyu alikuwa akizushiwa kifo hivi karibuni, na hatimaye jana familia yake imeweza kutangaza rasmi kifo cha wakala huyo. Ikumbukwe kuwa wakala huyu anayemsimamia Paul Pogba ni wakala yule yule anayemsimamia pia Erling Haaland pamoja na Ibrahimovic. Pia habari nyingine zinapatikana gazeti la Mzalendo. Mzalendo habari nyingi na habari kubwa inasema kuwa rekodi Yanga pale pale ligi kuu, Yanga na Simba jana zilitoka suluhu katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Lulu asisitiza wasanii wana deni la kumlipa Rais Samia. Na gazeti la Nipashe upande wa michezo linasema kuwa Simba Yanga hakuna mbabe, ni sare ya pili kwa vigogo hao msimu huu. Klopp Liver timu sahihi kwangu. Na gazeti la Mwana Spoti habari kubwa inasema kuwa hamtuwezi Inonga Mayele balaa Aucho afunika chama. Na hizo ni habari zinazopatikana gazeti la Mwanaspoti. Mpenzi mtazamaji wa chaneli yetu, haya ni machache katika mengi utakayoyapata katika kurasa mbalimbali za magazeti ya ndani ya nchi ya Tanzania. Na hapa tumefikia mwisho wa uchambuzi wa kurasa za magazeti upande wa michezo. Niseme asante na nikutakie siku njema na ufuatiliaji wa vipindi vinavyoendelea.